Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari.
Wapendwa watazamaji, habari tena za wakati huu mwingine wa jioni. Karibuni kwa namna ya pekee katika somo jipya, somo la 51 A. Ni somo makini sana ambalo linasema kauli fupi ya imani ya wanamatengenezo wa kweli. Kauli fupi ya imani ya wanamatengenezo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo somo la wakati huu, somo la 51 A, na kichwa cha somo ndio hicho kama nilivyokwisha kukitangaza. Hapa studio uko nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia tuko naye Profesa Paul. Kwa hiyo tutakwenda sambamba mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Ninachokusihi na kukuomba ndugu mtazamaji, kuwa mtulivu, endelea kujifunza jumbe hizi mbalimbali za kilio kikuu. Zinakuja katika namna tofauti tofauti, lakini zote ni ujumbe wa kilio kikuu. Ni ujumbe wa kuandaa watu kukutana na Mwokozi hivi karibuni anavyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, ndugu zetu mlioko Mtwara, mlioko Kigoma, mlioko sijui Iringa, mlioko kule Moshi, kule Mbeya, na wakaribisha tena kwa wakati huu mwingine wa jioni tunapotazama na kujifunza mambo haya makuu. Sasa katika somo hili la leo tutakwenda kuona kauli fupi ya imani ya wanamatengenezo wa kweli. Unaweza ukajiuliza kwa wale ndugu zetu walioko katika reformation mbalimbali kwamba sasa kuna matengenezo pia wa aina mbalimbali. Kuna watu wanaitwa walavibichi, kuna watu wanaitwa wapandisha bendera, kuna wengine wanajiita washusha bendera. Lakini Mungu na atusaidie tunapoanza kujifunza somo hili, tukaone ni wapi au ni akina nani wana matengenezo wa kweli na wapi tunaweza kusimama. Bila kupoteza wakati, Profesa Paul, karibu sana kwa wakati huu, karibu wa kumsalimia ndugu mtazamaji, karibu pia kwa somo.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako masaa ya jioni, tukiliitia jina lako takatifu. Jina lako Bwana lihimidiwe.
Amina.
Ukuu wako unatisha, na hasa hizi siku za mwisho. Kweli hizi za milele ambazo najaribu kuzileta, hebu zidi kuzihuisha katika mioyo ya watu, watu wakawe na shauku ya kujifunza. Mwaga Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili sio kwamba watajifunza tu, bali wakaweza kutoka na kuhubiri ujumbe huu au kuufundisha katika roho wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 51 A. Hili somo nimegawanya takriban sehemu tatu, lakini leo nimeamua nifanye fupi fupi. Kichwa cha habari kinasema kauli fupi ya imani ya wanamatengenezo wa kweli. Wako umeshakutana na wanamatengenezo wengi, lakini wanamatengenezo wa kweli wakoje?
Naam.
Sio kila aliyekurupuka kutoka ndani ya SDA ni mwanamatengenezo, wengine ni wana machafuko. Yaani wabaya kuliko hata SDA.
Sasa nataka nilete hapa wana matengenezo wa kweli, yani Sayuni. Hebu nisomee fungu la maandiko katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 na 23.
Naam, fungu linasema bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Wazaliwa wa kwanza.
Walioandikwa mbinguni.
Yesu ni wa kwanza, kuna wa pili, wa tatu mpaka 144. Endelea.
Na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Waliokamilika, hawana dhambi, si ndio jamani?
Bwana Yesu. Amina. Hiyo ni Waibrania 12:22 hadi 23.
Utangulizi. Sifa za wanamatengenezo wa kweli.
Amina.
Nasema hapa zinatolewa sifa za wale ambao watakuwa wana matengenezo ambao watabeba bango la ujumbe wa malaika watatu, wale ambao wanakiri wenyewe kuwa watu wa Mungu na wanaotunza amri na ambao wanamheshimu Mungu na kwa bidii wanajihusisha mbele za ulimwengu wote katika kujenga mahali palipobomoka. Nani basi anawaita wao wakarabati wa mahali palipobomoka, wenye kurejeza njia za kukalia? Ni Mungu ndiye anawaita. Unasikia?
Amina.
Wewe unaweza ukasema njoo njoo huku bwana kuna matengenezo. Hakuna, acha Mungu ndiye aite.
Amina.
Majina yao yameorodheshwa au yameandikwa katika kitabu cha Waebrania 12:22 hadi 23. Mbinguni kama wana matengenezo. Unasikia majina yao yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni kama wana matengenezo, warejeshaji, kama wanaoinua misingi ya vizazi vingi. SDA Bible Commentary Volume 4 kurasa 1151.
Amina.
Mjumbe Mungu anaendelea kusema kwamba sio kitu cha kubishania dhidi ya ukweli kuwa kuna watu wachache walio tayari kuukubali. Wachache walimkubali mkombozi wa ulimwengu, ingawa makutano walimiminika kumzunguka wakiwa na hamu ya kupokea mibaraka ya muda. Bado kwa masikitiko walitamka, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Watu sasa hawapendelei utauwa wa vitendo. Kwa dhati wameridhika na kutafuta mazuri ya kidunia kwa kukataa utajiri wa milele. Na wana matengenezo wa siku hizi watakumbana na kuvunjwa moyo kule kule kama bwana wao. Signs of the Times, Januari 28, 1886, aya 3. Yaani wengi hata wanapokuja kwenye hii final movement wanasema we Dr. Turu utakuwa president, mimi nitakuwa sijui katibu. Yaani wanaangalia mafao tu, vihela vikiwekwa mezani kidogo, hata vya kwenda kuchapa vitabu wanaviiba. Sijui kama mnanielewa. Yaani zamani kwa ujinga wangu nidhani wale waliotamka kwamba tumetoka SDA tunakuja kwenye matengenezo nidhani wa Kristo kweli kweli. Kumbe baadaye nikabaini kwamba wanaweza kuwa watu wabaya zaidi kuliko hata nini? Shetani mwenyewe. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, wakati nuru mpya inapoletwa kwa kanisa, ni hatari kujifungia wewe mwenyewe kutoka kwenye hiyo, kukataa kusikia kwa sababu unapingana ujumbe au mjumbe. Nasikia? Hakutafanya shauri lako mbele ya Mungu kuwa na udhuru. Kuna watu wanakataa kusikiliza na kuna wachungaji wanasema msimsikilize. Kwanza alifutwa ushirika. Mungu anaweza kuinua hata moyo akaleta ujumbe. Anasema kushutumu kila ambacho hujakisikia na hukifahamu hakutainua hekima yako mbele za macho ya wale ambao wanabidii katika kuchunguza kwao ukweli, na kuwanena kwa dharau wale ambao Mungu amewatuma na ujumbe wa ukweli. Ni upumbavu na wenda wazimu. Nasikia ninyi? Ninyi mnaokataa kusikia ni wenda nini? Wazimu, kulingana nani? Na nabii wenu. Eti usimsikilize. Sisikiliza jamani, uchuje. Kwani kila mmoja sitaenda mbinguni lwake. Council on Sabbath School, Work, ukurasa wa 32 na wa 33 ya mwaka 1892. Tunasema kuwa hii ni kauli fupi ya imani kwa sababu ingechukua kitabu cha kurasa 500 kuorodhesha machukizo yote ya uzushi wa Omega yaliyofanywa na mchakato mpya au jumuiya mpya ya Kiadventista Inayojifanya kama kanisa la kweli la Waadventista wa Sabato. Unasikia jamani? Kwa mfano kuna kitabu nimeandaa cha Machukizo ya Omega kina kurasa 300 na wala siku ya maliza. Kuna kingine nimeandika Siri ya Uasi Yafichuliwa, Dira ya Mvua za Masika na Kilio Kikuu. Yaani mengi kweli. Kingine wamesha kipata kinaitwa Njama za Kutisha Sana, Mashambulizi ya Shetani kwa Ujumbe wa Malaika Watatu, kurasa 475. Yaani tunaposema kauli za wana matengenezo wa kweli, maana yake eti unaamini nini kama mwana matengenezo? Tangu ulivyoingia kwenye elimu unaamini nini? Kwanza hata sikwambii unaapa sijui nyosha mkono kama unaamini. Unaamini nini? Si ulibatizwa bwana?
Nimebatizwa ndio.
Unaamini nini sasa?
Ninachoamini. Cha kwanza mimi naamini hema takatifu.
Cha pili?
Cha pili.
Na hema takatifu ulijua kama hii inayofundisha ulijua ile ya SDA?
Nilijua ile ya SDA lakini kwa sasa hivi nimeendelea kujifunza zaidi na zaidi.
Kingine unachoamini nini?
Ninachoamini kuwa Yesu alikuwepo kabla hata ya kuzaliwa tumboni mwa Maria.
Kingine?
Vipo vingi Daktari, tuendelee.
Basi ngoja nakwambia ngoja nimalize hili somo na jingine ndio nikitoa na nikimaliza takriban masomo manne matano naleta na nini na wito wa ubatizo, masomo karibu manne ya ubatizo tu, ili mjue kwamba ninyi mnaokataa kwamba hakuna kuweza kwa jina la Yesu mnaanza kutetea, hamjui mnachokitetea. This is the final movement. This is the third Elijah. Huyu ni Elia wa tatu, na Elia wa tatu anavirejesha vyote.
Amina.
Asema kusema kweli, hicho ndicho Dr. Colin Standish na kaka yake Dr. Russell Standish wamekifanya. Kuna kitabu fulani walikuja hapa walinijia ofisini, wameandika kitabu ambacho kinatakiwa kusoma na kila mwana matengenezo wa kweli.
Amina.
Nipanga nikiweko kwa Kiswahili lakini muda ukawa hautoshi. Kitabu kinaitwa Half a Century of Apostasy. Tafsiri kwa Kiswahili bwana. Nusu karne ya uasi, si ndio?
Okay.
The New Theology Grim Harvest 1956 to 2006. Mavuno ya kuogofya ya theolojia mpya, yani mwaka 1956 mpaka 2000 na yani wao wameorodhesha maasi yaliyoingia kanisani tangu mwaka 1956 mpaka 2000 na hasa kuanzia 2007 mpaka leo.
Na sita.
Hey, yani mimi naambia huyu Yesu asingekuwa anakuja na rozari wangezivaa. Si wameshaanza kuvaa vimini na rozari watazivaa na rangi kwenye midomo watapaka na hata watanena kwa lugha. We ngoja tu. Yaani huyu Yesu ni kwa sababu ya rehema anakuja hivi karibuni. Angekaa yako miaka 20, Katoliki ingekuwa ni watakatifu. Neno la Mungu, hivi ndivyo Bwana asemavyo kwa ajili ya imani na madai ya wanamatengenezo wa kweli ni kama ifuatavyo. Ninaleta kile ambacho wanamatengenezo wa kweli wanapaswa kuamini.
Amina.
Unasikia? Walikuja Wanyarwanda, sisi wana matengenezo huku Rwanda tuko zaidi ya 60,000. 60,000 wana matengenezo. Hey, nakwambia siku moja nikaingia Zambia kuhubiri, wakaja watu zaidi ya 700 kunisikiliza. Hawa ni wana matengenezo, wameona kwamba kanisa la SDA haliendi vizuri. Nikamwambia, are you sure pastor? Mimi nihubiri afya tu alafu nijirudie kwa sababu nikipiga ukweli wenyewe mtaisha kuniponda mawe. Wakasemaje? Doc, preach as far as the Holy Spirit will lead you. Nikasema, but don't stone me, msije mkaniponda nini? Eti hubiri kadri Roho wa Mungu atakavyofanya nini?
Atakapokuongoza.
Sasa nilivyoona wametoka huko Lusaka wengine na matengenezo hali nyama, nikadhani sasa hapa si ajabu mimi nitaonekana panzi, ngoja niende na spidi kama profesa. Baada ya kwenda spidi na mimi mahubiri yangu mimi huwa sitaki kuhubiri hewani. Visa sijui. Mimi huwa naenda na quotation quotation. Nilipoanza kwenda na spidi kali, mchungaji akasema you are professor, wewe ni professor, nenda na spidi ya chini, hao wengine hawaelewi mambo haraka kama ninavyoelewa. Nikasema sawa, nikaanza kwenda pole pole. Piga siku ya kwanza masikio yakawasha, huyu mtu anaweza maana nihubiri za Seven Thunders, ngurumo saba. Baadaye tena kesho yake walikuwa wananipima, huyu kweli ujumbe wake namna gani? Nikaongeza na nyingine. Baadaye kipindi kimoja, vipindi viwili. Baadaye vipindi sita. Na nilikuwa nimeenda nimejihami na asali na kuna vitu ambavyo nikisha huko kwenye asali Na maji ya moto au vuguvugu nikisha kunywa hata vipindi 12 napiga wala sauti haitabadilika.
Amina.
Nilipopiga siku ya Alhamisi, wale wazee wa kanisa wakasema tuko tayari kubatizwa, sisi tulikuwa wapagani, tena kwa jina la Yesu, wala sijatoa wito.
Amina. Amina.
Hata sasa hivi ninavyoenda hivi, naambia nakuja kutoa wito mzito. Aliye wa kwenda mbinguni kulia twende mbinguni, lazima ubatizwe kwa jina la Yesu, maana wewe utapeli huwezi hivi vita.
Amina.
Kwa hiyo anasema kwamba kauli hizi nazozileta, unasikia, ni za wana matengenezo wa kweli, sio wale waliojitenga na jengo, wengine wametafuta kwa maslahi yao. Hapana. Anasema kwa kusema wana matengenezo wa kweli inamaanisha Sayuni ya kweli, watakatifu 144,000, biharusi wa Kristo kulingana na Isaya 62 mstari wa kwanza hadi wa 5 na Ufunuo 14 1 hadi 4, ambao hawana ila wala mawaa. Nasikia hii ndio kauli inayoileta. Namba moja, kauli yetu ya imani. Wana matengenezo wa kweli wanaamini kwamba tunaokolewa kwa ustahili wa upatanisho wa Kristo, wa upendo wa kujitoa kafara binafsi katika kutupatia sisi asili yake ya uungu ya uzima na kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Maana yake lazima waamini katika kafara ya wapi? Ya mbinguni. Tunaamini tabia yake ya upendo ilidhihirishwa katika kafara yake ya kujikana nafsi ya kuzaliwa katika sura nyingine katika hema takatifu ya mbinguni na baadaye kumalizia msalabani. Tunaamini sehemu ile kuu zaidi ya stahili ya kafara yake ilikuwa zawadi ya uzima wake ambayo kwa hiyo tungeweza kushinda na kuhuishwa katika sura yake. Tunaamini kwamba tulikombolewa kutoka katika dhambi msalabani kwa Kristo kubeba hizo dhambi juu yake mwenyewe, tena akiwa mwanadamu. Umesikia huko?
Amina.
Na kuletea quotation Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409 nasema giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi.
Mkombozi.
Kama mkombozi lazima aende njia yote mpaka wapi? Kalvari.
Msalabani.
Mmesikia huko?
Amina.
The Great Controversy ukurasa 420 anasema, na kile ambacho kilifanywa kwa mfano kwenye kuhudumu katika hema takatifu ya duniani kinafanywa dhahiri katika huduma ya hema takatifu wapi?
Mbinguni. Amina.
Ile ya hapa duniani ilikuwa ni picha tu ya kile kitu halisi kilichokuwa wapi?
Mbinguni.
Selected Messages Volume 2 kurasa 186 anasema kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa tendo la kutoa kafara nafsi. Umesikia huko jamani? Tunaamini kwamba njia ambayo Kristo alikidhi kiwango kilichopangwa kama kafara kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine kabla ya msalaba, ambayo ilikuwa mauti ya Musia, ni ya matokeo makubwa zaidi na haitambuliwi na Ukristo uliozoeleka. Mainline Christianity, hata Wasabato wa sasa hawajui, sijui wataokolewaje. Tunaamini kuwa fundisho la Utatu Mtakatifu linagiribu kafara hiyo iliyofanywa kabla ya msalaba kwa kufundisha kwamba Roho wake Mtakatifu alikuwepo kama nafsi pekee na iliyojitenga mbali na uwepo wake kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Uongo mara uongo mara uongo. Huo ndio Ukristo uliofanya nini? Uliozoeleka, pamoja na usabato ulioasi kwa sasa. Anasema kama hivyo ndivyo ilivyo, hakukuwepo na mauti ya milele katika malipo ya mshahara wa dhambi zetu, ambayo ni mauti ya milele. Kwa kukataa utimilizo wa agano la Musia, yaani mauti ya milele ya Musia kwa uzima wake wa awali kabla ya msalaba, fundisho la Utatu Mtakatifu hukataa ujumbe wa upatanisho na patakatifu, sanctuary gone, atonement gone. Bila mauti ya milele kwa uwepo wa uungu tu wa Mwana, hakukuwa na upatanisho. Na kama Roho Mtakatifu alikuwepo milele kama nafsi iliyojitenga na ya pekee toka kwa Mwana, basi hakutoa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine katika patakatifu kabla ya msalaba, na hivyo kufikia kiwango kilichopangwa kama kafara. Hiyo ingezuia huduma ya patakatifu mbinguni. Hivyo fundisho la Utatu Mtakatifu Kama lilivyopokelewa na lile linalodai kuwa kanisa la SDA miaka 1930. Yaani hawa Wasabato wanadai kuwa wao ni Wasabato. Hao sio Wasabato. Mimi nimeshasema kwamba ni Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya lini? Ya Jumamosi. Wamebakiza jina tu. Yaani maana yake ni kwamba upatanisho na patakatifu vinahesabika kuwa vimeondolewa. Sanctuary gone, atonement gone. Mkishaingiza Utatu Mtakatifu, Mungu huko, shetani tuongoze. Na hicho ndicho Ellen White aliona kama sehemu ya uzushi wa Alfa na Omega. Hicho alikiona Ellen G. White, si ndio? Ngoja tusome anasemaje. Patakatifu pametoweka na upatanisho umetoweka pia. Anasema katika taswira iliyopitishwa mbele yangu niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa misionari wa tiba. Anasema kwamba ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa au ulijengwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa muhimili au nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Na hapo hadi Luka ukurasa 152. Yaani imani ya Wasabato, yaani Myahudi, mimi ni Myahudi, eti niseme eti na Wabaptisti nao ni wanaenda mbinguni. Mimi ndio first class priest, ndio kuhani nambari 1. Hawa wengine wote ni wapagani. Kanisa la SDA itakiwa kuita watu watoke huko, sio kwenda kufuata mafundisho yao. Hivyo wana matengenezo wa kweli wanaamini kwamba uzushi wa Omega ulianza mapema katika miaka 1930 na umeendelea tangu hapo, pamoja na tukio kubwa kutendeka mwaka 1956 na 57. Hilo ni tukio ambalo mtakiwa mlielewe. Kuna tukio kubwa lilio Waadventista wa Sabato na Evangelicals, Walter Martin na Canon Barnhouse. Walienda tena pale General Conference. Uzinzi wote ulifanyika pale General Conference, kama mlikuwa hamjui. Yaani mkisema anasema ujumbe wa malaika watatu, Yesu anakuja. Wako kwenye shamba la bibi wenzako wanapiga hela. Kupitia katika mikutano baina ya SDA pamoja na wanaoguswa na roho au evangelicals, ambapo Wasabato waliendelea kung'oa mafundisho ya mihimili ambayo kwa tendo hilo tu ingehesabiwa kuwa upatanisho na patakatifu vimeondolewa. Kitabu cha Questions on Doctrine au Seventh Day Adventist Answer Questions on Doctrine kilieleza kwamba upatanisho ulikamilika msalabani. Unasikia? Eti upatanisho ulikamilika wapi? Yaani kitabu likubwa liko, nenda hapo University of Arusha utalikuta, hata kwenye mtandao ulipo. Sema kwamba upatanisho ulikamilika msalabani na Yesu hakuingia mbinguni kufanya lolote zaidi. Eti wanasema kwamba huko mbinguni hakuna viumba viwili. Upatanisho ulikamilika msalabani. Sasa ulikamilikaje msalabani? Mngemwaje huyu Yesu? Yaani mnaambia hivi, unajua mimi huwa naambia hawa na theolojia. Unajua zamani tulikuwa tukiona katoto kanakuwa katundu na kashika masikio na hivi unayafinya. Wanatamani kama profesa hivi nimshike hivi nimfinye afu nimtwange chini. Yaani sasa Yesu huyu mngemuaje kama asingebadilika kuwa mwanadamu? Anasema hiyo ingehesabu upatanisho na huduma ya patakatifu kwa vimetoweka, kwa sababu huduma ya patakatifu haikukamilishwa wakati wa kafara katika ua wa hekalu. Katika sikukuu ya mwaka ya upatanisho, kuhani mkuu alitakiwa kuchukua damu ya kafara ndani ya hekalu na kulitakasa kwa dhambi zake zote. Dhambi bado inaingia patakatifu. Nasikia jamani? Sikiliza. Lakini kupitia kwa uwezo wa Kristo kuzaliwa katika sura nyingine, Mungu akiwa amedhihirishwa katika mwili, nguvu ya Mungu inafunuliwa katika upole na uzuri. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa njia ya uwezo huu tunaweza kushinda silika zetu za dhambi na hivyo kuboresha tabia zetu zisizo kamili, ili kusudi mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa ndani yetu.
Amina.
Barua ya 79 ya Mei 7, 1993 kwa J.A. Barden na mkewe, The Upward Look, ukurasa 141. Umesikia huko jamani? Umesikia?
Amina.
Wanamatengenezo wa kweli wanaamini katika kazi ya Yesu ya upatanisho unaoendelea katika patakatifu pa wapi?
Pa mbinguni.
Pa mbinguni.
Amina.
Tunaamini kwamba hao Wasabato wa sasa hawaamini, ndio maana wanashindwa kushinda dhambi. Tunaamini kwamba kazi ya Kristo katika patakatifu kwa ajili ya uhuishwaji wetu na kushinda ni kazi muhimu kama ilivyokuwa mauti yake msalabani, yaani ya kwanza ikiwa tiba kwa ajili ya dhambi, ya baadaye ikiwa ukombozi wetu kutoka katika dhambi kwa Kristo kutoa dhambi zetu juu yake mwenyewe na kufa mauti ya pili kwa asili yake ya kuwa ya roho, yaani asili ya uungu tu. Tunaamini kwamba kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine katika patakatifu pa mbinguni ilikidhi kiwango kilichopangwa cha agano la Musa, yaani mauti ya Musa kwa kafara ya mauti ya milele ya mwana wa Mungu kwa uzima wake wa awali wa uungu tu. Tunaamini kwamba mauti ya milele iliwekewa muhuri milele kwa kifo cha pili cha Kristo msalabani, ili kusudi asije kurejea tena katika hali yake ya kwanza ya kuwa ya uungu tu.
Amina.
Na ndiyo maana ana alama za nini? Za misumari, asije akachoropoka katuacha kwenye mataa. Tunaamini kwamba Kristo alitoa kafara hiyo asili ya uungu wa awali kwa ajili yetu. Tunaamini hiyo asili ya uungu kulingana na Petro wa pili 1:4 ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake wa kwanza, na kwamba alitoa uzima uliokuwa wetu ili kusudi tuweze kupata uzima uliokuwa wake, past tense. Uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu. Na kuletea hapo quotation. Mjumbe wa Mungu anasema yeye, yani Kristo, aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages, ukurasa wa 25. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54. Tito 3:5 na 6. Tunaamini katika fundisho la Biblia kwamba Mungu ni roho na katika nafsi tatu tofauti za uungu. Kuna wana matengenezo wengine wanasema kuna nafsi mbili tu. Hapana. Anayesema nafsi mbili, anayesema utatu mtakatifu, wote wanaangukia kwenye nini? Kwenye gari ya shetani, ni wampinga Kristo, maana wanakataa kafara. Tunaamini mbili zilikuwa ni za milele wakati ile ya Mungu mwanadamu iliumbwa. Si nimefundisha hilo kwamba nafsi ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa? Haya. Yaani Baba wa milele na Roho wake Mtakatifu, uwepo na kiini. Maandiko husema Mungu ni roho, si ndio? Mwana wa Mungu katika upeo mpya, God in a new sense, yani akiwa ameunganishwa na ubinadamu. Ana mwanzo tangu kuzaliwa katika sura nyingine na kuendelea mpaka milele yote. Tatu, asili ya uungu ya milele, Roho Mtakatifu ya mwana wa Mungu ambayo aliirithisha kwetu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine katika patakatifu pa mbinguni na kutolewa kwetu baada ya Kristo kurejea kwa Baba. Umesikia hapo jamani? Tunaamini ufafanuzi wa Ellen White wa Roho Mtakatifu kuwa ni nafsi au roho ya uzima wa awali wa Kristo, Roho wake Mtakatifu ambaye angemtuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa, zawadi njema sana ambayo mbingu zingepata kutoa. Tunaamini kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo Wakatoliki hujivunia kama fundisho muhimili ni adui kwa kila kitu tunachokiamini juu ya uungu. Tunaamini fundisho la Utatu Mtakatifu ni mpinga Kristo kwa kukataa kwake tendo hasa la upatanisho tunaloeleza na katika maelezo ya Ellen White hapa chini ambayo yanahitaji maelezo yetu au utafsiri. Yaani maana yake ni kwamba, mnasikia jamani? Nisikilizeni kwa makini. Ni mwenyekiti wangu.
Naam.
Ukiona mwana matengenezo yeyote anatetea Utatu Mtakatifu, wao usijadiliane naye. Ikiwezekana mchape makofi aondoke, maana ni mpinga Kristo. Ulitoka kwa nini ulitoka SDA kama unakuja huku kutetea Utatu Mtakatifu? Maana matengenezo yeyote anayesema matengenezo, yardstick, kipimo cha kumpima, unakubali Utatu Mtakatifu? Nakukubali. Toka.
Sawa sawa.
Hivyo Unaona, tulienda kule Banana, si ndio? Nenda sijui mpaka kule wapi? Kule Tegeta, Kigamboni. Kama kuna wanaotetea Utatu Mtakatifu, hao ni wabaya kuliko hata SDA, hata Katoliki ni wazuri. Hao yani wabaya kuliko hata SDA. Maana yani ukishapewa nuru kubwa ukaikataa, giza linakuwa kubwa. Hivyo tunaamini kwamba lile linalodai kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato wameasilisha, they have adopted fundisho la mpinga Kristo juu ya uungu tangu mwanzoni mwa miaka 1930, si ndio jamani? Fundisho liliasilishwa katika kanisa na watu wachache. Nasikia liliasilishwa, it was adopted by few religious elite, wasomi wachache. Ndio maana nasema mimi nawaita ring leaders, matapeli katika uasi. Hali kuchukuliwa katika jumuiya ya kanisa kwenye mkutano wa baraza kuu kwa ajili ya kupigiwa kura. Nasema hiyo ilihusisha watu wachache wakinena kwa ajili ya jumuiya nzima. Ellen White alisema kwamba wakati watu wachache wanaposema kwa ajili ya kanisa zima, baraza kuu sio tena sauti ya nani? Ya Mungu kwa kanisa. Yaani ikisikia mchungaji anasema eti General Conference sauti ya Mungu, nasema hiyo ni sauti ya Lusifa mwenyewe, sauti ya shetani. Alafu kiniambia, yaani mnasikia jamani, wakati wachache wanapojichukulia mamlaka ya kuamua mambo, sio tena sauti ya Mungu, ni sauti ya shetani. Uasi huo wa mpinga Kristo ambao kwa dhahiri ulimuondoa Mungu ulitokea mwanzoni mwa miaka 1930. Niwaambia kwamba hata Arthur G. Daniells kwenye msiba wa Ellen G. White, kwenye ile hubiri ya mwisho alisema Ellen G. White alikuwa mwana utatu. Unaweza kuona hawa matapeli wa General Conference na hawa wanatheolojia, hiyo ni mindset, yani wanajaribu kuprogram ubongo wako udhani kwamba Ellen G. White alikuwa nani?
Mwana utatu.
Ehe, sasa watu wako kwenye majonzi, kwa kwenye msiba unauliza swali.
Hapana.
Eti Lazima ukubali tu.
lazima ukubali.
Yani unasema ngoja nitamwambia baadaye, lakini imeshatoka. Tunaamini kwamba tafsiri inayofuata ya Ellen White juu ya Roho Mtakatifu inahitaji ufafanuzi ambao tumeufanya hapo juu. Tunaamini kwamba viongozi wachache wa SDA waliasilisha dhana ya Babeli ya uungu ili kukubaliwa na Babeli. Tunataka tuwe kama makanisa mengine, si ndio jamani? Hicho ndicho alichotaka, ili na sisi tupate na mikopo labda na ngoja nieleze mambo vizuri. Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi yake ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Tunaamini kwamba kukubaliwa na Babeli, mnasikia? Kukubaliwa na Babeli ni sawa na kukubaliwa na ulimwengu, kwa sababu Ellen White alisema kwamba makanisa yaliyoanguka hayawezi kutofautishwa kutoka kwa ulimwengu. Early Writings, ukurasa 273. Tunaamini kwamba kanisa liliasilisha fundisho la Babeli la Utatu Mtakatifu, fundisho lililo muhimili wa Roma, ili kuwa marafiki pamoja na ulimwengu, na hivyo kuliota kanisa kwa ulimwengu, yaani kukubalika kwa Utatu Mtakatifu kwa Wasabato, maana yake wameolewa na nini? Na ulimwengu. Tunaamini neno la Mungu kwamba yeyote atakayekuwa rafiki wa ulimwengu ni adui wa Mungu. Hivyo tunaamini kanisa la SDA nasikia lilianza hatua ya kuwa mchakato mpya mwaka 1930. Usidhani kwamba limeanza kuasi juzi. Unapokazana eti women ministry, hivyo ni vitawitawi tu, kuna mashina makubwa na limefuata njia hiyo kuelekea ulimwenguni badala ya njia ya mbinguni ya kilio kikuu cha Mathayo 25 na ujumbe wa malaika wa pili.
Yakobo 4:4 anasema kwamba enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Namba 2, wana matengenezo wa kweli wanaamini kwamba njia kuelekea ulimwenguni na ndoa kabisa ya kanisa kwa ulimwengu hatimaye ilihamasishwa katika miaka ya 1930 kwa kanisa kuwasilisha viwango vya ulimwengu vya kutambuliwa katika elimu, yani accreditation. University of Arusha eti inatambuliwa. Yani vyuo vyetu vyote vimewekwa chini ya nini? Ya serikali. Au tungesema hivi, vimewekwa chini ya nini? Ya Vatican. Ndio maana ya accreditation. Baada ya sisi kufundisha mitaala yetu, curriculum, tunaenda kuchukua curriculum mitaala ya nini? Ya serikali au mitaala ya nini? Ya Wakatoliki. Eti ndio unamaliza kazi ya Mungu kwa kwenda kuwasilisha mitaala yao. Mnanielewa jamani? Eti unanielewa?
Tuko pamoja daktari.
Yaani una graduate na degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, eti na PhD. PhD wapi? PhD ya kwenda motoni. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama eti mnanielewa. Mnanielewa jamani? Karibu unanielewa?
Amina, amina.
Yaani mtu anaenda University of Arusha akidhani kwamba anasomea uchungaji wa kupeleka roho mbinguni, kumbe anaenda kutayarisha roho kwa ajili ya nani?
Ya Lucifer.
Ya shetani. Yaani tunasema ni kigango cha nini? Cha Mkatoliki, ni university nyingine ya Wakatoliki. Anasema huu mchezo mchafu wa accreditation, yani kuwasilisha viwango vya elimu vya kutambuliwa katika elimu ulianza miaka 1930 ambapo kanisa lazima lifundishe mitaala ya ulimwengu. Unasikia huko? Ili itambuliwe University of Arusha, Bugema University, University of Eastern Africa Baraton, Andrews University, wote wanafundisha mitaala ya nani? Ya shetani. Full stop. Hatuwezi kufikiri njia nzuri zaidi kwa shetani kuoza vijana kwa ulimwengu. Na tunaamini hii ndiyo sababu moja moja kwa nini vijana wetu wanaacha kanisa katika makundi. Yaani uasi wote unatokea kwa sababu gani? When they go to, wanapoenda huko mashuleni, walidhani watakuta usabato, wanakuta upagani. Kwa mfano, sawa? We ninyi cha mjaenda vyuo vya uchungaji, si ndio? Pale University of Arusha miaka ya 95, ilikuwa mahali wanaita Love Street.
Love Street.
Mtaa wa nini?
Mapenzi.
Ukikosa ukaenda huko saa 2, na wale mnaonisikiliza wengine ambao mmewahi kuwa pale University of Eastern Africa Baraton, unakuta watu wanapandana, wanazini kwa kwenda mbele. Mnanielewa? Eti hicho ni chuo cha wachungaji. Jamani. Yaani mpaka nikasemaje, kama kuna jehanamu, kama kuna Baraton imejengwa juu yake.
Jehanamu,
Na bado na University of, yani wote hamna kitu. Tunaamini kwamba mstari ulionyoka kwa ajili ya elimu ulikuwa ni kuwafundisha vijana kufanya kazi ya umisionari. Yani unasikia? Mwanzoni ilikuwa inaitwa nini? Inaitwa Emmanuel Missionary College. Walipopinduka inakuwa Andrews University, maana yake Papa njoo utupe mitaala tufanye kama unayoyafanya. Haya, Loma Linda Sanitarium Clinic, Loma Linda Medical Center. When a sanitarium becomes a medical center, what happens? Nuru na giza vinachanganywa pamoja. Alafu nasema eti tunamaliza kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inaisha. Utanielewa baadaye. Ngoja, huu ndio ujumbe wa Elia jamani. Mnasikia jamani?
Amina.
Yaani elimu iliyoletwa maana yake baada ya kwamba tujiandae kwa ajili ya kwenda mbinguni, soma, pata digrii, nunua gari, jenga nyumba na za kupangisha. Yesu alishaahirisha, mbingu ni hapa hapa duniani. Mnanielewa jamani? Haya, anasema tunaamini kwamba huo mstari ulionyooka umewekewa vipingamizi kabisa kwa kuwasilisha ajenda ya ulimwengu. Hivyo hali ya dunia, hali ya udunia wa kanisa zima, sio vijana peke yao. Kufuata elimu kumetumiwa kwa ajili ya na kuhamasishwa kwa kupenda mali badala ya Kristo na agizo letu kwa ulimwengu. Una degree, utakuwaje mchungaji? Ili kusudi uweze kuajiriwa lazima uwe na nini? Na degree. Na ndio maana nasema religious elite.
Yes.
Wasomi wa kanisa, PhD wanazo, Roho Mtakatifu Walimwacha huko vyuoni walikoenda. Nakuambia kwamba PhD, permanent head damage. Vichwa vilishafanya nini? Vilishanoki. Roho Mtakatifu hakuna. Biblia hii, kidumu Chama cha Mapinduzi, zidumu fikra sahihi za mwenyekiti wa CCM. Maana yake wako pale kwa ajili ya kupiga hela shamba la bibi. Nasikia? Kutoka moyoni fikra ndiko ya, kutoka moyoni ndiko ya ujazayo moyo kutoka. Na tunakuwa vile ambavyo malengo yetu na makusudi yalivyo. Yaani pata pesa, pata degree, endesha gari, lala pazuri. Katika sababu tunaita upward mobility syndrome. Ukisha kuwa departmental uwe president mpaka general conference. Na wengine wanataka mpaka waende wawe departmental mbinguni. Ndio ni system la elimu. Yaani kuna mtu mmoja Dar es Salaam aliniuliza kwamba unadhani nani aliyekosea? Hawa wanafunzi wanaenda wanasomea upadri, wanasomea uchungaji, wanakuja waovyo. Nani aliyekosea? Nikamwambia nitakupa jibu ambalo hutalipata mahali popote na utaisha kunishambulia. Mwenye makosa ni curriculum developer. Huyu curriculum developer anayetayarisha mitaala, yaani alienda akachukua mitaala ya kwenda mbinguni akalielekeza kwa nani? Kwa shetani. Ya kwenda kwa shetani akaielekeza kwa nini? Kwa hiyo wanapoenda wachungaji wetu na mapadri wetu kusoma, wanadhani eti wamepata degree watarudi wameongoka, kumbe ndio narudi wamekuwa mashetani, devil incarnate, mediators of the devil, si ndio? Yaani shetani katika sura ya nini? Ya mwanadamu, mpatanishi kati ya Mungu na nini? Kati ya shetani na Yani hakuna eti wanaposema wanahubiri, wanachofanya ni kufanya upatanisho kati ya shetani na nini?
No. Na washiriki.
Na washiriki, ili waende wapi? Ndio maana nakwambia wenzako wako kwenye nini? Shamba la bibi. Anasema tumetafuta ulimwengu badala ya mbingu, tunavuna mavuno hata sasa. Eti kanisa litageuka? Mimi nasema hawa ili wageuke. Tandika viboko. Yesu ashuka watandike viboko, ndio akili zitakujamo. Tunavuna mavuno hata sasa, si ndio jamani? Lakini hasara halisi bado haijaja. Yaani hasara ya uzima wa milele. Watakapojikuta wanaogelea kwenye bahari ya nani moto, bahari ya moto wa milele. Sijui kama akili zitakuja, maana watakuwa wamechelewa. Tunaamini kwamba yote yaliyopo hapo juu yamesababishwa na kupokea pamoja na mwendelezo wa kanisa kuwa katika hali ya Ulaodikia. Tunaamini kauli ya Ellen White kwamba kuendelea kuwa katika hali ya Ulaodikia ni sawa tu na kuwa sehemu ya Babeli. Kuna kambi mbili tu, ya Babeli na kambi ya nini? Ya Mungu. Hakuna eti Laodikia katikati. Laodikia inaingia kwenye kambi ya nini? Ya Babeli. Tunaamini kauli ya Ellen White kwamba kipindi cha Laodikia ni hali ya wanawali wapumbavu ya kanisa na kwamba wanawali wapumbavu hawaokolewi. Tunaamini kauli za Ellen White kwamba wanawali wapumbavu wa Kilaodikia wanadhani kuwa ni matajiri na wamejitajirisha katika kuwa na bidhaa na wanajiamini kwamba wako sahihi, wakati ambapo kwa dhahiri wote wako katika makosa. Nasikia huko, si wachungaji, si washiriki, mnadhani mko sahihi, kumbe mko kwenye uongo, na mnadhani mnaenda mbinguni, kumbe mnaelekea motoni. Mjumbe wa Mungu anasema hali ya kanisa inayowakilishwa na wanawali wapumbavu pia inasema kuwa hali ya Ulaodikia. Review and Herald Articles Volume 2 kurasa 420, Agosti 8, 1890. Ushuhuda kwa kanisa la Laodikia ni hadaa kubwa kiasi gani inaweza kuja juu ya fikra za watu kuliko ujasiri kwamba wako sahihi wakati ambapo wote wako katika makosa. Mnasikia jamani? Testimonies for the Church Volume 3 kurasa 253 na 254. Hadaa, udanganyifu kudhani kwamba mko sahihi na wakati hamko nini? Mnafuata mafundisho ya shetani wakati mkidhani kwamba mnafuata mafundisho ya nani? Wana mfano wa utauwa lakini wanakana nguvu. Asema kama kanisa la Mungu likiwa vuguvugu au Laodikia halisimami kwa kupendelewa na Mungu tena zaidi kama yalivyo makanisa ambayo yamewakilishwa kuwa yameanguka na kuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila ndege mchafu na mwenye kuchukiza. Wale ambao wamepata kuwa na fursa ya kusikia na kupokea ukweli Na ambao wameungana pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato wakijiita wenyewe watu wa Mungu wanaotunza amri, na bado wakawa hawana uhai zaidi na kujiweka wakifu kwa Mungu kuliko makanisa yaliyoasi yalivyo, watapokea mapigo ya Mungu kama tu yalivyo dhahiri makanisa yanayopinga sheria ya Mungu. Nasikia ninyi huko wa Sabato, eh?
Mm.
Ninyi wa Sabato mnasikia? Anasema mapigo mtakayopokea ni sawa na hayo wasioamini. Mnajidai mnajua amri za Mungu, mnatunza Sabato, kumbe ni zero mara zero mara zero. Nenda kamponde nabii wako, barua ya 35 ya mwaka 1898. Namba 3, wana matengenezo wa kweli. Hapa naeleza Sayuni za Church Triumphant. Wana matengenezo wa kweli wanaamini kwamba Ellen White anatumia tena Mathayo 22 mstari wa kwanza hadi wa 10 kwa wakati wa mwisho. Sermons and Talks volume 1 kurasa wa 4 hadi wa 9. Tunaamini kwamba Mathayo 22:7 ni tukio hasa lile lile kama Ezekieli 9:6, katika utimilizo wa kivuli kibainishi cha yajayo na kitu halisi. Nenda kasome hayo mafungu. Wanaposema kwamba choma, yani kuchoma shamba, wanasemaje?
Mm.
Huyu ndiye mrithi, si ndio? Huyu ndiye mrithi. Hebu nisomee hapo nani hii? Mathayo 22 mstari wa 7 baba.
Mathayo 22
22 mstari wa 7. Tuone kitu kilichotokea hapo. Yaani wana matengenezo wa kweli tunaamini kwamba kila kilichotokea kwa Yerusalemu ndicho kinatokea kwa nini? SDA ya kisasa.
22:7 anasema basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao.
Mstari wa 7 soma hapo. Akauteketeza mji wao, si ndio? Ni mji gani huo?
Mm. Huu ni Yerusalem, yes.
Yerusalemu, si ndio? Yaani mwanzoni akasema, akaamka, akapeleka nini? Watumishi, yaani manabii.
Mm. Mm.
Wakiwaona ponda piga ua, si ndio? Futa ushirika, si ndio?
Mm. Yes.
Anapeleka, anatuma wengine manabii, wakija ponda piga ua.
Mm.
Mwisho akasema, ngoja nipeleke nani?
Mm.
Mtoto wangu mpendwa.
Mm.
Safari hii ni katika sura ya nini? Ya biharusi wake.
Mm.
Nenda kawaambie kwamba ni waasi. Hey, wanachokifanya nini? Ponda piga ua. Je, mfalme atakapokuja au Kristo atakapokuja, nini atafanya kwa huu mji?
Mm. Ni hiki hiki.
Anaenda kufanya nini? Kuangamiza SDA, na hii iko katika Ezekiel 9 mstari wa 6, si ndio jamani?
Mm. Mm.
He, nasema hivi, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitafanya nini?
Jiwe halitabomoshwa.
Halitabomoshwa. Vikanisa vyenu, vikwaya vyenu, miaka 10 ni mingi. Mnanielewa jamani?
Mm.
Anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa ngapi, na ndio dude tumeliamsha, hakuna kurudi nyuma.
Mm. Amina.
Namba 4, wana wa matengenezo wa kweli wanaamini kauli ya Ellen White katika sura ya kwanza za Great Controversy ukurasa wa 25 kwamba uharibifu wa Yerusalemu iliyoasi mwaka 70 BK ilikuwa ni kivuli kibainishi cha yajayo cha uharibifu wa jumla wa ulimwengu, lakini kwamba yote inaanzia katika Yerusalemu ya kiroho, mchakato ulioasi wa lile linalodai kuwa kanisa la SDA, jumuiya mpya ya kanisa, kulingana na Selected Messages volume 1 kurasa 400 na 204 na 205.
Mm.
Mmesikia huko jamani?
Mm. Amina.
Yaani kwamba anasema kivuli kibainishi. Yaani kivuli kibainishi maana yake ni mfano unaoeleza yatakayokuja, kwamba kile kilichotokea kwa Yerusalemu, si ndio?
Yes.
Mwaka 66 mwaka 70 kitatokea kwa nini?
Mm. Kwa SDA.
SDA, hawa wanaojidai kanisa la Mungu tunatunza amri, anasema watachomwa vibaya sana. Na wengine ndio wanasema matengenezo ni humu humu.
Mm.
Anasema halitasalia jiwe juu ya nini? Na kwambia hivi, hata ushirika wako, hata jina lako uliondoe.
Ya juu. Mm.
Napenda kukuletea ya mbeleni, majezuiti watakuwa na tresi nyumba kwa nyumba, nyumba kwa kuwa wasabato hawa walioasi.
Mm. Nyumba.
Cha kufanya, maana majezuiti si ndio Crusaders?
Yes.
Yaani cha kufanya, ondoa ushirika wako huko, wala usikanyage huko, na ikiwezekana hayo msiba yao na makicha nipate, usikanyage. Mnanielewa jamani?
Amina.
Complete separation, maana Mungu anaenda kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea
Naam, dhambi ya shirika.
Ehe, yani corporate nini? Sin, dhambi ya shirika. Yani hata kwendako tu, eti unaenda sijui kupata mnuso wa nini wa kitchen party, itakula kwako. Tunaamini kwamba Ezekieli 9 ilitimizwa mnamo mwaka 27 hadi 70, si ndio jamani? Yaani kukusanya kutoka wapi? Kanisa lililo asili ya SDA, sawa la Sanhedrin.
Naam.
Tunaamini kwamba SDA Bible Commentary iko katika makosa, si ndio? SDA Bible Commentary yao iko katika makosa yasiyokanushika kuhusiana na wakati na mahali Ezekieli 9 ilipotimiza.
Makosa.
Unajua hawa wasomi wajanja wanasema eti Ezekieli 9 ilitimizwa na nani? Na Nebukadnezar. Can you see how crazy? Yani jinsi ya, yani hawa watu these naita crooks, yeah? Marine leaders walivyo matapeli. Wakaenda wakabadilisha ile Bible. Sasa wewe ukitoka huko tunapata nawaambia no. Macho hayakufunguka vizuri. Hawa ni wasomi waliweka hapo. Kuna maelezo, kuna Ellen G. White comments na kuna comments za kwao. Zile za kwao ni za wanadamu. Hiyo sio kweli. Mungu alimruhusu Nebukadneza kuwachukua Waisraeli kama mateka katika nyakati tatu tofauti kama hukumu ya kuwarudi. Na Nebukadneza hakufanya mauaji ya jumla kabisa juu ya wanaume, wanawake na watoto katika patakatifu kule Yerusalemu ili kutimiza Ezekieli 9:6. Ni Nebukadneza alichukua na vyombo na watu akaenda kuwafanya wengine matowashi katika nyumba yake. Hakuua wote. Ni Tito ndiye aliyeua wote. Na hicho kinakuja kutokea kwa nini? Kwa SDA. Uchinjaji huo ulitimizwa na Tito, jemadari wa Kirumi mnamo mwaka 70 BK. Huu ni ukweli wa kihistoria na unahesabiwa na wanamatengenezo wa kweli kama chukizo kwamba viongozi wa SDA wangechanganya ukweli unaohusishwa katika suala kama hilo muhimu la kivuli kibainishi cha yajayo. Ellen White alisema kwamba Ezekieli 9 kwa dhahiri ingetimizwa tena. Hivyo hiyo ina maana kwamba tunaweza kutazamia utimilizo wake halisi wa mwisho kama kivuli kibainishi cha yajayo, na hicho ndicho hasa Ellen White aliita uharibifu wa Yerusalemu mnamo mwaka 70 BK, The Great Controversy, kurasa wa 25. Kuanzia katika patakatifu pake, Testimony for the Church Volume 5 kurasa 211 na Ezekieli 9 mstari wa 6. Mmesikia huko? Nadhani huu ujumbe ulikuwa hujausikia, lakini ndivyo ulivyo. Hii ni mifupa migumu, unaweza ukaitafuna au kuiacha, lakini watakatifu 144,000 watanielewa kile ninachoongea. Namba 5, wana matengenezo wa kweli wanaamini kwamba mchakato mpya wa kanisa la SDA umekiuka nuru ya kilio kikuu cha Mathayo 25. Unanielewa? Mwenyekiti, unanielewa?
Tuko pamoja.
Katika umisionari wanafanya umisionari wa nini? Wa shetani. Ngoja twende pamoja, mimi kazi yangu hapa ni kuweka vitu vyote kweupe. Kama unaenda motoni kwa raha zako, kama unaenda mbinguni kwa raha Sikulazimishi.
zako.
Anasema wamekiuka nuru ya kilio kikuu cha Mathayo 25 ambayo Ellen White alisema ilitoa nguvu kwa ujumbe wa malaika wa pili mwaka 1844. Unasikia jamani? Mnanisikia huko? Eti tumehubiri tukabatiza watu 900,000. Eti wameongoka au ni Wakatoliki tu?
Hao ni Wakatoliki tu ambao.
Vimini ni vile vile, si ndio? Kuzini kwa kwenda mbele ni vile vile.
Hadi kanisani.
Ehe. Sasa hawa wameongoka. Yaani Mathayo 25 maana yake haya haya haya, tokeni mwende kumlaki Bwana. Mnaacha dhambi jamani. Unaenda kumlaki bwana harusi alafu yani bi harusi anapoenda kuolewa anaenda huko akiwa na nyumba ndogo?
Hapana.
Kanisa limefanya haya. Unasikia? Kanisa limefanya haya kwa ushirikiano wa kiekumene pamoja na Babeli kwa miongo mingi sasa. Nasema kanisa lilijiunga na nini? Na World Council of Churches mwaka 1960 na bado wanadanganya washiriki. Sisi ni observer, tunaenda kuangalia tu. Unaweza kwenda kuangalia mtu anawanga au anazini. Yaani huwa anasema hawa viongozi nao, yaani mtu ukishalewa gongo ya rushwa huwa hata hujitambui.
Ni kweli.
Wana matengenezo wa kweli wanaamini kwamba ukiukaji huu wa kilio kikuu na ujumbe wa malaika wa pili ili kutoka Babeli ni dhambi isiyosameheka. Yaani dhambi yao, dhambi ya Yuda imeandikwa kwa nini? Kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi.
Na hiyo ni kwa sababu nzuri tu. Angalau viongozi watano wa kanisa la SDA, si ndio?
Mm.
Nielewa hapo.
Mm.
Hapa sasa hivi, na hiyo ni mwaka 2006 wakati natayarisha.
Mm.
Sasa hivi ni takriban tumeshaongeza kwa miaka mingapi? Kama 14 nadhani, sijaendelea kufuatilia wale wanaozidi kutoka ndani ya SDA, lakini kuna madokta wametoka.
Mm.
Angalau viongozi watano wa kanisa la SDA wenye shahada zao za nini? Unasikia? Za juu.
Mm.
Wameeleza kwamba mchakato mpya wa lile linalodai kuwa kanisa kwa yakini umefanya uasi wa dhambi isiyosameheka. Nasikia jamani, viongozi walisoma digrii zao ndani ya kanisa la SDA, wengine walikuwa wameajiriwa kanisani, bwana doctorate, si ndio?
Mm.
Yani Bachelor of Theology, Masters of Arts in Religion na masters ni mawili matatu, mwisho ana Doctor of Theology au Doctor of Philosophy. Wametoka hadharani wakasema hamna kanisa limefanya nini? Haya, kwa hapa Tanzania, si na mimi si ni doctor, si ndio?
Mm.
Dr. Paul Tura na mimi ni moja wapo. Mimi siwafichi.
Amina.
Nikiona nimeona kwenye nini kuna kanda moja mtu mmoja anasema kanisa la SDA halijaasi. Si nimekuonyesha asubuhi wewe mwenyekiti.
Mm. Mm.
Nilitamani mchape fimbo yule mhubiri, Mwanza 2023, angalia yule Mkenya. Yaani huyu, yani unavuka mpaka kuja kuhubiri uongo. Bwana, kanisa la SDA tayari limeshaasi.
Ni Babeli.
Kama unao ushahidi njoo nikupe ushahidi.
Mm.
Wanawanga mchana mchana, viongozi wanavyoenda Vatican, ushahidi wote mimi niko nao. Alafu unasema eti kanisa la SDA halijaasi. Haya, namba 2, marehemu Dr. Ralph Larson.
Mm.
Aliandika kitabu kinaitwaje? The Word Was Made. Neno alifanyika nini? Mwili. Ni kitabu la takriban kurasa 600. Ametamka hadharani kwamba kanisa limefanya nini? Limeasi. Dr. John Crosby, yasema Steps to Life, ametamka hadharani kwamba kanisa limefanya nini? Limeasi na kutoa ushahidi. Dr. Russell Standish ni marehemu na kuanzia Aprili 8 aligongwa na gari huko wa Australia, alitamka kanisa limefanya nini? Limeasi. Na kaka yake hawa walikuwa ni watu pacha. Colin Standish alitamka kwamba kanisa limefanya nini? Limeasi. Bwana, na wewe mwenyekiti wangu nasema kanisa bado liko kwenye mstari au limeasi?
Kanisa limeasi.
Kama huamini, ushahidi niko nao. Na ndio maana nikasema badiliko la kupokea nini?
Utatu.
Utatu. Kama unalitetea wewe Professor University of Arusha, njoo kuna milioni 1 nitakupa uonyesha kwenye vitabu vya Biblia na roho ya unabii Utatu Mtakatifu mlitoa wapi?
Mm.
Wache hivi vya kwenu mnavyoandika na kubadilisha historia. Watu wote waliotajwa hapo juu walinyang'anywa vibali au credentials vyao kwa kusimamia ukweli na kuwaonya watu wa Mungu juu ya uasi ambao watapokea utimilizo wake halisi katika Ezekiel 9. Ezekiel 9, yani anasema jifunza sura ya 9 Ezekieli. Maneno haya yatatimizwa kama yalivyo, na bado wakati unapita na watu wamesinzia. Watu sasa hivi wamefanya nini?
Mm.
Yaani wanadhani kwamba tuna miaka 10, 20 ya kutangaza uhuru. Wanakataa kujinyenyekeza nafsi zao na kuongoka. Sio muda mrefu kuanzia sasa Bwana ataendelea kuwavumilia watu ambao wana kweli muhimu sana kama hizi zilizofunuliwa kwao, lakini ambao wanakataa kuzileta kweli hizi katika uzoefu wao wa maisha. Wakati ni mfupi. Mungu anaita. Je, utasikia? Je, utapokea ujumbe wake? Je, utaongoka kabla hujachelewa? Hivi karibuni, muda si mrefu, kila shauri itakuwa limeamuliwa milele. Barua ya 106 mwaka 1909, ukurasa wa 3, wa 5 na wa 7. Kwa makanisa katika Oakland na Berkeley, Septemba 26, 1909.
Mm.
Manuscript Releases, Volume 1, ukurasa 260. Mmesikia huko jamani?
Mm.
Nendeni mkamponde nani? Nabii mawe, si ndio?
Yes.
Sheria tamka hayo kwamba kanisa la SDA ndio linaanza kutwangwa, si ndio?
Mm.
Na kama linaanza, yani ile General Conference, nini?
Yes.
Committee inayositia mambo ambayo imejazwa na majezuiti ndio ya kwanza kutwangwa, maana ina wazee wangapi?
Mm.
Ile ni baraza la Sanhedrin lenye wazee wangapi?
Ishirini na tano.
25. Ndio linakuwa la kwanza kutwangwa, maana itakuwa nadanganya. Matengenezo ni humu humu, njooni kwenye kanisa, kanisa la Mungu.
Yes.
Na ndio ajenda walio nayo ni kupiga hela kwenye shamba la nani?
Nabii.
Lishakuwa shamba la bibi, sio kanisa tena. Anasema anzeni katika patakatifu pangu. Nasikia jamani?
Mm.
Hapa tunaona kwamba kanisa, yani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuonja au kuhisi nini? Pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku Unakumbuka ile nani ile Ezekiel sura ya 8? Wazee wangapi? 25. Wale wanageuza visogo, wanaangalia wapi?
Mashariki.
Wanaliabudu nini?
Jua.
Unajua katika Israeli makanisa yote yalipojengwa milango ilikuwa wapi?
Yes.
Mashariki. Ili wakiingia waangalia wapi?
Yes.
Magharibi. Sasa hawa Wayahudi walipoona hivyo, makanisa yote yamejengwa, milango iko mashariki, nao wanataka kuliabudu jua. Wakafika pale wakaacha madhabahu, wakageuza visogo. Kwa hiyo wanaliabudu nini?
Jua.
Yaani jua ni, unajua ni nini? Utatu Mtakatifu, si ndio jamani? Wameacha nini? Hema takatifu, wanaabudu nini? Utatu Mtakatifu. Eti watapona? Hakuna hata mmoja atakayefanya nini?
Kaipona.
Anasema wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana. Unajua dhamana zao? Dhamana ya kwanza ni nini? Neno la Mungu. Wameenda kaleta mafundisho ya nini? Ya Roma. Dhamana ya pili, zaka na sadaka. Zaka na sadaka, cheza kamari. Zingine lipo wapi? Vatikani. Yaani jamani, anasema walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutakiwi kutegemea miujiza na udhihirisho wazi wa nguvu za Mungu kama ilivyokuwa siku za nyuma. Nyakati zimebadilika. Eti zamani Mungu alikuwa mkali, siku hizi Bwana, yaani wamelegeza kila kitu. Maneno haya yanawatia nguvu katika kutoamini kwao, na wao husema Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya, ni mwenye rehema sana kuwapatiza watu wake kwa hukumu. Hivyo amani na usalama ndiyo kilio cha watu ambao hawatapata kama kuinua sauti zao kama tarumbeta ili kuonesha watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa bubu wasiobweka, ila wananibwekea mimi kwa sababu naweka dhambi zao wazi. Walikuwa ni wa kwanza kupokea kisasi cha Mungu aliyokosewa. Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote wanaangamia. Hakuna hata mtoto mchanga. Wote wamelisi dhambi za baba yao. Piga, yani wote hakuna atakayesalimika. Pindi hao majezuiti watakaposhuka, hakuna nini? Hakuna, asema hakuna jua litakalosalia juu ya nini? Na washiriki wote choma moto. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Ndiyo Ezekiel sura ya 9 mstari wa 6. Ndiyo Mathayo anasema tunaamini andiko la Dr. Ralph Larson na Dr. John Grosbo lenye kichwa Nani Dare Call It Apostasy, ambamo wanasema kwamba kanisa limefanya dhambi isiyosameheka. Yaani kanisa la SDA limefanya dhambi ambayo Mungu hatatoka isamehe. Mmesikia huko jamani? Kaeni tu huko mngoje kuchoma moto. Dhambi ambayo viongozi wa kanisa la SDA au kanisa la SDA wamefanya, anasema Mungu hatatoka aisamehe. Anasema hapa unaweza kuangalia mtandao wao. www.stepsoflife.org/library/JGROS John Grosbo stroke nani dare dash one dot HTM. Nenda kaangalia hapo. Mungu anawaondoa wachungaji wa kweli kama tu Ellen White alivyotabiri Mungu angefanya ikiwa kanisa lingeendelea katika mashaka na kutoamini. Mnanielewa jamani? Ndani ya kanisa la SDA hakuna mchungaji mwaminifu. Wachungaji wote waaminifu walishaondolewa na Mungu mapema. Wamebaki kwa ajili ya kuchoma moto. Hao walioko ni kwa ajili ya kuchoma nini? Moto. Hatumwambieje hata toka kuelewa, maana masurufu, yani fringe benefits, magari na nini vimeshawapofusha. Hawaoni. Wanadhani wameshafika wapi? Mbinguni. Kumbe Mungu anaendelea kusema hivi, wengi watasimama katika mimbari zetu wakiwa na mienge ya unabii wa uongo katika mikono yao iliyowashwa kutoka katika mwenge wa kuzimu wa shetani. Unajua mafundisho yaliyopo sasa hivi, mke wangu ni mrembo, si ndio? Soma upate elimu hivi na hivi, yani mafundisho yaliyo miradi, si ndio? Yaani unakuta mchungaji kifua mbele tena sio mhubiri. Yaani nilikuwa nasikiliza mahali fulani mchungaji mmoja mashuhuri kwenye hii effort wale wanasema net event, anasema eti saidia watu wako wawe na nini na mitaji ya kutosha.
Wawe sijui na yani fufua uchumi wao. Sikuona akiwaambia watu wajitayarishe kwenda mbinguni. Jamani, ninyi tengeneza hiyo mitaji. Mimi nakwambia tutaona nani atawahi kufika kati ya ninyi na mimi. Mnanielewa jamani? Ninyi wa Sabato, kazana kuhubiri hiyo mambo ya mipango ya maendeleo, tuone nani atawahi kufika, mimi au ninyi. Mnaweza mkakuta hizo ghorofa zenu hamjazijenga. Kama mashaka na kutoamini vinakumbatiwa, wachungaji waaminifu wataondolewa kutoka kwa watu ambao wanadhani kwamba wanajua zaidi. Nasikia wachungaji waaminifu watafanya nini? Kama ulishaondolewa ndani ya SDA, wala usipige kelele, ni mpango wa Mungu, angalau uokolewe.
Wataondolewa.
Nenda kaangalie Testimony to Ministers ukurasa 409 na 410. Anaenda kusema wale ambao hawajapata kuwa katika mazoea ya kuchunguza Biblia kwa ajili yao wenyewe au kupima ushahidi, wana ujasiri katika viongozi na wanakubali maamuzi wanayoyafanya, na hivyo wengi watakataa ujumbe hasa ambao Mungu anatuma kwa watu wake, kama ndugu hawa viongozi hawaukubali. Testimony to Ministers ukurasa 406 na 407. Mnasikia huko jamani?
Mm.
Yaani wanategemea eti president atasema Yesu anakuja siku fulani, fundisho fulani eti president amelikubali. Yaani wanaangalia viongozi, president wa General Conference, wa division, wa conference, alafu wanadhani kwamba wataokolewa. Wanaabudu viongozi hao. Na Wakatoliki wana tofauti jamani.
Hakuna.
Katoliki anasema father, si ndio? Father na Wasabato nao ni father hivyo hivyo.
Mm.
Whatever the father says you can never go against. Chochote ambacho father anakisema huwezi kupinga, si ndio jamani? Hiyo ndio Katoliki.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikisema Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi, mtanipingaje? Mimi na ushahidi na kuwekea wazi, toka utetee. Sikiliza, mwanzilishi wa majezuiti, Mtakatifu Ignatius, si ndio? Saint Ignatius alihamasisha taratibu chache kwa ajili ya kuwatawala watu. Kwanza lazima walei, lay members, washiriki wa kawaida, watii kanisa la msonge wa madaraka. Kanisa la msonge wa madaraka iko hivi, sawa, hierarchy, viongozi wa conference na kujisalimisha kwa hukumu zao binafsi. Kwa maneno mengine, huwezi kutafakari kwa ajili yako mwenyewe, lakini lazima ufuate amri za uongozi. Pili, kama kanisa la msonge wa madaraka likikwambia nyeusi ni nyeusi, basi unatakiwa kuamini, si ndio jamani? Profesa anakuambia this is black, hii ni nyeusi. Ukimwambia prof, hii ni nyeupe, huta graduate.
Mm.
Mnanielewa?
Mm.
Yaani hii ni falsafa ya Kikatoliki, kujisalimisha kwa utaratibu wa kanisa. Moja ya mfano wa hili ingekuwa kanuni za kanisa ambazo zinakwezwa hata kuliko nini Biblia. Mnanielewa jamani? Kanuni za na vilesoni lesoni vyao ambavyo mimi naviita nini, vyura vya Misri vinawekwa juu.
Kanisa. Mm.
Yaani wangapi wamesoma lesoni zao kwa siku 7? Watu wakicha nyosha mikono wanajiona wamekuwa watakatifu, kumbe ni manini? Ni nini? Majeneza ya dhambi. Kwa nini usichukue Biblia hii ukasoma mwenyewe mpaka uende vilesoni hivyo vyura vya Misri ndio unaanza kuweka juu? Soma Biblia mwenyewe, soma roho ya unabii mwenyewe. Wewe ni mtu huru, unatafuta chakula chako. Kwa nini mtegemee mchungaji? Anasema kama utakiuka kanuni za kanisa zilizotolewa na baraza kuu na sio Biblia, unaweza kufutwa ushirika, si ndio jamani? Kuna watu kule Moshi wamefutwa ushirika, wananipigia simu wanaambia eti wanaambiwa wao ni virusi. Kwa nini usiwatii wakubwa? Ni halali kweli jamani?
Mm.
Viongozi wa SDA wamefuata mwongozo wa majezuiti kwa kueleza kwamba mshiriki wa kanisa lazima ajisalimishe kwa hukumu au maamuzi ya viongozi bila kujali kile wanachokifanya ili kudumisha umoja kwa gharama yoyote ile. Kumbuka na kuletea nukuu yao wenyewe, si ndio jamani? 1987 Adult Sabbath School Quarterly, somo la 13, Machi 28, kurasa 92, toleo la walimu, kurasa 153. Anasema ni wajibu wetu kujifunza maandiko kwa ajili yetu wenyewe, kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu, kuweka uelewa wetu kwa wale waliomo kanisani ambao wanaweza kuamua mambo tuliyoyapata. Nasikia huu si Ukatoliki? Yaani mambo mlioyapata eti walioko kanisani, labda viongozi lazima eti uelewa wetu tu tuseme mchungaji unasemaje?
Na kisha kwenda sawa sawa na maamuzi ya kanisa ili kudumisha umoja wa kanisa. Mmesikia jamani? Yaani mtu ana degree ati PhD holder haka lesoni, hebu niambie sika shetani haka. Kauli iliyopo hapo juu inakwenda kinyume na ushauri wa Ellen White. Unasikia jamani? Ellen G. White anasema wale ambao hawajapata kuwa katika mazoea ya kuchunguza Biblia kwa ajili yao wenyewe au kupima ushahidi, wana ujasiri katika viongozi na wanakubali maamuzi wanayoyafanya, na hivyo wengi watakataa ujumbe hasa ambao Mungu anatuma kwa watu wake, kama ndugu hawa viongozi hawakubali. Testimonies to Ministers, ukurasa 406 na 407. Kama unamtegemea kiongozi, kiongozi amekataa ukweli huu, huu ukweli nao hubiri lazima wataukataa. Nenda motoni nao. Unajua zamani, unasikia nikuletee hadithi, wewe si hujui visa bana. Ngaji mimi waseti visa, ngoja nete kisa angalau kuwafurahisha. Niliwahi kusimuliwa, sijui ni kweli lakini simuliwa na mwalimu wangu kwamba zamani katika nchi ya kule Usukumani, unajua Usukumani hapa karibu kuna nini? Si kuna mtemi wanahitaji hapa. Hapa Igomo ukienda hapa Kisesa. Wanapahitaji?
Nyamuhongolo.
Hata Nyamuhongolo kuna mpaka siku moja Rais Samia alikuja hapa, sijui akamvalisha nini.
Aya.
Kuna ikulu ya nini ya Wasukuma hapo?
Sawa.
Anasema siku alikuwepo mtu mmoja anaitwa Masanja. Sasa hiyo Masanja, yeye huyu Masanja alichukuliwa utumwani wapi? Kwenye hiyo ikulu. Masanja akawa mtumishi mwaminifu. Kila kitu Masanja, naam bwana, naam bwana, naam bwana, anatii chochote mfalme anachofanya nini? Anachosema. Mpaka mwisho mfalme akafurahia, akamfanya kuwa nani? Mtumishi wake. Alipomfanya kuwa mtumishi wake, basi yaani kila kitu Masanja alijibu bila swali. Sasa mpaka Masanja akaozwa nani? Mwanamke. Akapata na watoto. Aliyopata na watoto. Siku ya siku ikaja, mfalme yule akafanya nini? Akafa. Alipokufa, kumbe katika ufalme huo, yaani kwamba yule mtumishi wa kwanza lazima akazikwa na nani? Na mfalme. Unasikia jamani? Kwa hiyo sasa Masanja lazima akafanye nini?
Akazikwe
Akazikwe na mfalme. Hakuna cha kurukaruka. Wewe si ulicho, yaani alirukaruka akapiga kelele, lakini sheria ya ufalme haibadiliki.
Naam.
Ikabidi akazikwa na nani?
Na mfalme.
Na mfalme. Mfalme amekufa, yeye ataenda kumtumikia wapi? Huko huko kaburini. Unasikia jamani? Kuna watu wako ndani ya kanisa la SDA wanasema mimi kanisa ni hili hili, mtazikwa na mfalme aliyepata hongo kutoka kule Vatican ili wawauze. Na Crusaders watu wako kwenye shamba la bibi. Anasema kwa mfano katika kushindwa kabisa kutoa ufafanuzi katika SDA Bible Commentary juu ya Ezekiel 9 wamekosea kabisa. Je, tunapaswa kuwafuata wao hata hivyo? Kwa mfano Bible Commentary Volume 9 viongozi wamekosea, tunawafuata tu?
Hapana.
No. Na kama wako katika makosa katika masuala muhimu kama hayo kuhusu sura ya kutiwa muhuri katika neno la Mungu, ni nini zaidi wako katika makosa katika kutiwa muhuri? Na penye walienda wakagushi. Ninaambia kuna vitabu kadhaa vya Ellen G. White wamevigushi makusudi ili watu waende motoni. Nitawaletea vyote hapa. Ninacholenga ni watakatifu 144,000 waweze kukimbia mara moja. Wale wapumbavu baki huko huko. Namba 6, wana matengenezo wa kweli wanaamini kwamba kauli zote za Ellen White kuhusiana na kile ambacho kingejumuisha kanisa kama ngome ya kila roho mchafu na mwenye kuchukiza, lugha ambayo kwa dhahiri imehifadhiwa kwa ajili ya kufafanua Babeli katika Ufunuo 18, imetimizwa bila kukosea. Hapa kuna baadhi ya kauli hizo. Sawa jamani? Ndio maana ujumbe unaotoa ni wa Ufunuo 10 na tokeni Babeli enyi watu Yaani pindi tukiliona kanisa la SDA limeasi kulingana na Great Controversy kurasa 390, ndio wakati wa kulihama, kulitangaza hadharani kwamba ni Babeli na kuambia watu wafanye nini?
wangu.
Wajitenge nalo. Sikiliza. Kauli za Ellen G. White juu ya Babeli. Kama nitaweza kutoa kauli moja ya Ellen White ambayo inasema kanisa lingekuwa Babeli, huko katika makosa juu ya utafsiri wa kauli zingine unazotumia kusema haitatokea. Kama kuna watu, kuna huyu mhubiri Mkenya, sawa? Inabidi nimsaidie. Natamani angerudi hapa nikamsaidia. Anasema eti SDA haijaasi. Wewe Hey, na wewe utapotea usipoangalia. Eti na mimi ni mwana matengenezo anavuka mpaka kuja kuhubiri. Hapana, unakosea. Kama uelewi mambo, si usubiri jamani. Unajua kuna wana matengenezo wengine wanakurupuka wakitafuta umaarufu, eti kanisa la SDA halijaasi. Nani alikwambia?
Sio, anakwambia sio Babeli.
Eti sio Babeli. Nani alikwambia? Mimi hata kama nimelala usingizini nakwambia moja, mbili, yani nakutajia mifano yote ya uasi wao na hawezi kujitetea. Akasema hapa kuna zaidi ya kauli kama hiyo moja kwamba kanisa lingekuwa sehemu ya Babeli. Anasema sikiliza, ulimwengu usiingizwe kanisani, si ndio? Na kuolewa na kanisa na kufanya mapatano ya umoja. Kwa jinsi hii kanisa litanajisiwa kweli kweli, na kama ilivyoelezwa katika Ufunuo kuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Testimonies to Ministers ukurasa 265. Ehe, nenda kampunde nabii wako, si ndio? Hapo utapingaje kwamba kanisa halijaasi? Mnanielewa jamani?
Amina.
Tukianza wamejiunga na World Council of Churches, sawa, wanapeleka mchango huko, sawa, wanacheza kamari, sawa, yani mambo mengi wameleta Utatu Mtakatifu ndani, sawa, na yani nikianza kuyataja hapa, kuna kitabu kinaitwa Siri ya Uasi, Dira ya Mvua za Masika, Siri ya Uasi, Dira ya Mvua za Masika na Kilio Kikuu, ambapo ni kitabu cha takriban kurasa 600.
Yes.
Nimejaribu kuonyesha kila kitu pointi kwa pointi, omega ya uasi jinsi ilivyotimia. Alafu wewe unasema eti SDA bado ni kanisa la kweli la kweli la Mungu, hata Katoliki inalizidi. Kanisa liliolewa kwa ulimwengu katika miaka ya mwanzo ya 1930, wakati viongozi wachache walipowasilisha viwango vya kutambuliwa vya ulimwengu katika taasisi za elimu. Shetani asingeweza kuwa na barabara nzuri zaidi kuwaingilia vijana wa kanisa kuliko kupitia mitaala ya elimu ya ulimwengu. Kwa mfano, juzi juzi hapa nini wanasema nini? Jubilee, si ndio? Jubilee ya miaka 50 ya nini? Ya SDA ndani ya nini? Dodoma. Rais Mheshimiwa Rais wa nini? Wa Tanzania ameendesha huduma kuu ndani ya kanisa la SDA na akaenziwa na vijana wa Pathfinder, mimi naita gwaride ya Papa. Ina maana hawakuwepo polisi wa kumwenzi rais, hakuwepo FFU wa kumwenzi rais, hakuwepo yani eti vijana wetu wanapotembea kwa madaha, alafu anasema eti kanisa bado liko kwenye no, hata kama ni rais yuko hapo alikuenzi, Rais Samia, hata kama alikuenzi, hawa watu ni waasi, walikuwa wanajikomba kwako ili wapate hela. Nimesema nimemaliza. Anasema kanisa liliolewa kwa ulimwengu katika miaka ya mwanzo ya 1930, wakati viongozi wachache walipowasilisha viwango vya kutambuliwa vya ulimwengu katika taasisi za elimu. Shetani namna hiyo alioza vijana wetu kwa nini? Kwa ulimwengu. Mjumbe wa Mungu anasema kama kanisa la Mungu likiwa vuguvugu au Laodikia, halisimami kwa kupendelewa na Mungu tena zaidi kama yalivyo makanisa ambayo yamewakilishwa kuwa yameanguka na kuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila ndege mchafu na mwenye kuchukiza. Wale ambao wamepata kuwa na fursa ya kusikia na kupokea ukweli na ambao wameungana pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato wakijiita wenyewe watu wa Mungu wanaotunza amri, na bado wakawa hawana uhai zaidi na kujiweka wakfu kwa Mungu kuliko makanisa yaliyoasi yalivyo, watapokea mapigo ya Mungu kama tu yalivyo dhahiri makanisa yanayopinga sheria ya Mungu. Barua ya 35 ya mwaka 1898. Umesikia huko? Je, kanisa lilikuwa la Kilaodikia? Je, kanisa limebaki kuwa la Kilaodikia? Hapana, limekuwa la ubaridi, wa uasi na pia uvuguvugu. Ni uasi na nini?
Na uvuguvugu.
Na Yesu anasema uwe moto au baridi. Heri ungekuwa baridi au ili ajue jinsi ya kusaidia.
moto, Yes.
Watu wa mlengo wa kati ni waasi wa ubaridi na wapinzani ni wa uvuguvugu. Nasikia? Yaani tuna kitu tunaita liberal theologians. Wanatheolojia wa mlengo wa nini? Hebu niambie, hebu hivi kweli Pathfinder kucheza gwaride siku ya Jumamosi wakaenda kumwenzi rais? Hebu niambie, ni uasi sio uasi? Mwenyekiti wangu, sema ukweli tu.
Au unaogopa watakuua?
Huo ni uasi.
Ni uasi. Sasa tukisema wanasema kwamba tumekosea.
Kweli lazima, kweli lazima zisemwe.
Anasema kama Laodikia haihesabiwi kuwa na upendeleo wa aina yoyote kutoka kwa Mungu kuliko makanisa yaliyoanguka, basi hakuna tofauti kati ya Laodikia na makanisa yaliyoanguka kadri ambavyo hali ya kuanguka inavyohusika. Makanisa tofauti yanaamini aina mbalimbali ya mafundisho ya Babeli, lakini Ellen White anayohusianisha yote kadri ambavyo kuanguka kutoka kwa Mungu kunavyohusika na kadri ambavyo kujumuisha maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Tunatakiwa kama watu kuamka na kusafisha kambi ya nini? Ya Israeli. Ufisadi au uchafu, mahusiano yasiyo halali, si ndio mchepuko, matendo yasiyo matakatifu yanakuja katika kati yetu sisi kwa kiwango kikubwa. Tuko katika hatari ya kuwa dada kwa Babeli iliyoanguka kwa kuruhusu makanisa yetu kupotoshwa na kujazwa na kila roho mchafu, ngome ya kila ndege mchafu na mwenye kuchukiza. Na je, tutakuwa safi isipokuwa tu kama tunachukua harakati zilizokusudiwa kuponya uovu uliopo? Eti ninyi wa SDA mtaweza kweli kutokamo humo? Mnaweza kujiponya? Kama hamwezi kujiponya, ole wenu, maana nyumba yenu imeachwa hali ya kiwa.
Ukiwa.
Manuscript Releases namba 449 kurasa 17 na 18, barua 51 mwaka 1886 kwa mchungaji Butler. Testimonies on Sexual Behavior, Adultery and Divorce, kurasa 193. Umesikia huko jamani? Yaani unakuta eti mchungaji naye ana mchepuko. Eh? Eti anasema kanisa la masalio. Kanisa la masalio na mchepuko. Eh? Yaani kina Salome, sawa? Kina Salome wamewadondosha wachungaji wengi. Iko siku moja nitaleta dhambi ya nini? Dhambi ya Salome na Simoni Mkoma ya uzinzi. Kiwango cha juu cha talaka katika kanisa la mchakato mpya kinathibitisha kwamba ufisadi, mahusiano yasiyo halali hayajaondolewa. Mnasikia jamani? Yaani kama kule Marekani kuna baadhi ya wachungaji wako mitaani lakini wamesha divorce mara mbili mara tatu. Matendo yasiyo matakatifu ambayo yalikuwa yanaingia ndani kwa kiwango kikubwa katika siku za Ellen White yanaongezeka kwa upeo mkubwa. Na mjumbe wa Mungu anasema kwamba katika mizani ya hema ya mbinguni kanisa la Waadventista wa Sabato litapimwa kwa fursa na bahati ambazo limepata kuwa nazo. Na alimuona mwalimu wetu akisonda kidole kwenye mavazi ya kile kinachoitwa haki. Akisha kuyaondoa, aliacha wazi utupu hadi chini. Kisha akaniambia, je, huwezi kuona jinsi walivyojaribu kufunika utupu na uoza wao wa tabia? Mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Testimony for the Church Volume 8 kurasa 247 hadi 50. Je, kuna mtu yeyote anaweza kuniambia lini kanisa lilipofanya matengenezo na kuamka kutoka katika mkao wake wa kikahaba? Eti niambie lini, au msabato yeyote aje ajitokeze kwamba kanisa lilifanya matengenezo na kuacha mkao wake wa kikahaba, kugombania vyeo kwa kwenda mbele, kuzini kwa kwenda mbele, kujiunga kwenda kwa papa kwa kwenda mbele, yani vimini, yani jamani, eti ni lini wewe unayesema kwamba kanisa limefanya matengenezo, toka huko, nitakupa milioni hii, nionyeshe kwa vigezo kwamba president fulani alitangaza kwamba tutubu tuache hii dhambi na hii na hii. Alafu anasema Mungu tupe mvua za masika, tupe mvua za masika. Tunafunga sisi siku 10, siku 40, mtapata mvua za ziwa Victoria na bahari ya Hindi, sio mvua za Roho Mtakatifu. Mvua za Roho Mtakatifu ni kuacha dhambi. Amina.
Amina.
Anasema kwamba kanisa haliwezi kujipima lenyewe kwa kutumia ulimwengu wala kwa maoni ya watu wala kwa vile lilivyokuwa kwanza. Imani yake na nafasi yake katika ulimwengu kama walivyo sasa lazima vilinganishwe au vihukumiwe pamoja na vile ambavyo wangekuwa kama njia yao ingekuwa daima kwenda mbele na juu. Kanisa litapimwa katika mizani ya patakatifu kama tabia yake kimaadili na hali ya kiroho haviendani pamoja na fursa na mibaraka ambayo Mungu ameiweka kwake, litakutikana kuwa limepungua.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 83 na 84. Wakati kanisa hili litakapopimwa katika mizani ya patakatifu litakutikana kuwa limepungua, likiwa limeacha upendo wake wa kwanza. Ni msiba wa upungufu kiasi gani! Umeacha upendo wako wa kwanza. Nuru ambayo ilifurahisha moyo wako wakati ulipofahamu ujumbe kwanza kwa wakati huu ni kitu cha muhimu katika uzoefu wako na kazi, na hii imepotea kutoka katika moyo na maisha. Kristo anatazama kukosekana kwa bidii yako na kukutangaza kuwa umeanguka na uko katika nafasi ya hatari. Review and Herald Volume 2 kurasa 462 na 463. Umesikia huko jamani, ninyi wa Sabato? Na kuletea nukuu ambayo hajawahi kukwambia ambayo ni ya kweli. Wanakuambia kanisa limeasi. Haya, kama uko na ujasiri mfufue Ellen G. White umponde mawe, na kuletea nukuu yake. Adui wa roho amejaribu kuleta kile kinachodhaniwa kwamba ni uamsho mkuu ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato, na kwamba uamsho huu ungefuatana kuacha mafundisho yaliyo mihimili au nguzo ya imani yetu na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa. Kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Huyo ni Ellen G. White anauliza. Alafu anajibu, kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la masalio zingeachwa, dini yetu ingebadilishwa. Kanuni za lazima ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 sasa zingehesabiwa kama makosa. Jumuiya mpya ingesimamishwa, si ndio nini? New movement, mchakato ambao umemuondoa nani? Mungu, ukamweka ukamkaribisha nani?
Shetani.
Wanadamu wameondolewa, mbona wanaendesha nini? Basi kwenda Dar es Salaam, si ndio maana yake? Vitabu vya mpango mpya, Books of a New World Order, vingeandikwa, maana yake vimeandikwa na majezuiti wa Vatican. Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia ungeletwa wapi? Kanisani. Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mijini na kufanya kazi. Mnasikia jamani? Kubwa na ya ajabu, si ndio jamani? Wale ambao wana miaka takriban miaka 30 40 ndani ya kanisa la SDA, mnakumbuka miaka siku 1000 za kuvuna, si ndio? Global penetration, sijui harvest 90, sijui sasa net event ni kuleta, yani Wakatoliki wanadanganywa kwamba sisi ndio tunatunza Sabato, wanaovuna wengi kweli, lakini anasema kwamba kazi kubwa na ajabu ingefanywa. Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito, hali kadhalika na Mungu aliyeiumba. Hakuna ambacho nasikia, hakuna ambacho hakuna yani, hata wewe kusema eti nitawaongoa nitawabadilisha, watakukwangua tu hapo, watakumaliza. Yani anayeongoza kanisa hili ni Vatikani yenyewe. Mnanielewa jamani? Vatikani Majesuiti ndio wanamchagua nani?
Yenyewe.
Kwani Desire of Ages ukurasa wa 36 anasema hivi kwamba Kayafa alichaguliwa na nani? Na Warumi. Warumi ni watu gani? Crusaders au Majesuiti ndio wamejaza ngazi mbalimbali za nini? Za kanisa la SDA, na ndio wanaomchagua president mpaka wa conference. Mpaka hapa union wenyewe. Hata mkamchukia fulani mbaya, fulani mbaya, ni mpiga yatamweka tu ili aendelee kufanya nini? Kulimaliza kanisa. Maana niwaambia kanuni ya Vatican, padri mbaya kuliko wote ndiye anakuwa nani? Anachaguliwa kuwa askofu. Askofu mbaya kuliko wote ndiye anachaguliwa kuwa nani? Askofu mkuu. Askofu mkuu kwa pita wote ndiye anachaguliwa kuwa nani? Kardinali. Kardinali anayewazidi wote katika kutenda dhambi ndiye anakuwa nani? Papa. Na moshi unapanda juu, Baba Mtakatifu. Ili na hapo tunasema papa amekuwa na nani? Na mwakilishi wake. Mmenielewa jamani? Yaani mimi nakueleza ukweli tupu. Ili ukitaka kuokolewa uokolewe, ukitaka kubaki huko chumu moto shauri yako. Anasema kwamba viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa wangeweka mategemeo yao katika nguvu za mwanadamu ambaye bila Mungu ni bure. Msingi wao ungejengwa kwenye mchanga, yani mafundisho ya uongo. Tufani na dhoruba ingetosha nini jengo. Unadhani kwa kusimama katika Utatu Mtakatifu mtadumu? Mtakuja kudondoshwa wote, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Jumba Mungu anaendelea kuuliza, nani ana mamlaka ya kuanzisha mfumo kama huo? Tunazo Biblia zetu, Tunao uzoefu wa maisha uliojaribiwa kwa utendakazi wa Roho Mtakatifu. Tunao ukweli ambao hauruhusu mapatano na dunia. Je, hatutakataa kila kisichoendana na ukweli? Selected Messages Volume 1 kurasa 204 na 205. Haya, mnasemaje? Na hapo nabii amesema sasa tusemeje?
Mm.
Tukisema ni waasi, yani kwamba hakuna atakayeweza kusimama kinyume na nini? Na mfumo huu mpya.
Mm.
Yaani mfumo umemweka nani? Nenda nione kama utabadilisha kitu chochote kuanzia General Conference mpaka kanisa la mtaa. Hakuna. Yaani anasema Rome never changes. Roma kama haifanyi nini? Kwa hiyo cha kusaidia mfumo huu wa SDA ni Yesu aje autokomeze mbali kama atakavyotokomeza nini mfumo wa mpinga Kristo. Anasema mambo ambayo umeeleza kuwa inatokea. Nisikilizeni kwa makini sawa? Nataka kumalizia.
Mm.
Mambo ambayo umeeleza kuwa yanatokea katika Indiana, Bwana amenionyesha kuwa yatatokea kabla tu ya kufungwa kwa rehema. Nasikia jamani, kuna matukio makubwa ambayo yanakuja kutukia kabla Yesu hajafanya nini?
Mm. Jaji.
Hajatoka patakatifu pa patakatifu. La kwanza, Wasabato watanena kwa lugha, si ndio jamani? La pili, wataimba kwa kurukaruka kama walokole. Mnanielewa jamani? Na baadhi mmeshaanza kuiona yakitokea kanisani.
Mm.
Sasa huu ni unabii uliotolewa mwaka 1898. Sasa mambo ambayo umeeleza kuwa yanatokea katika Indiana, Bwana amenionyesha kuwa yatatokea kabla tu ya kufungwa kwa rehema. Kila kitu kiovu kitadhihirishwa. Nasikia, kila kitu kiovu kitadhihirishwa. Kutakuwepo na kupiga makelele pamoja na ngoma, muziki na kucheza, kitchen party. Hisia za watu wanaoweza kutafakari zitachanganywa sana kiasi kwamba haziwezi kutumainiwa kufanya maamuzi sahihi. Na hii inaitwa utendakazi wa Roho Mtakatifu, si ndio?
I
Unasikia mjumbe asema na hii inaitwa utendakazi wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama hajidhihirishi mwenyewe katika taratibu kama hizo, katika vurugu za sauti. So, eti sijui gorila papa heshima kwa, unajua mimi nilikuwa nafuatilia Pathfinder. Siku moja papa alikuja kuwa wapi? Kule Nairobi, Kenya. Eti katika majeshi yanayopita mbele ya papa nao akatoa heshima kwa mkuu toa. Yaani nikasema jamani, kumbe huyu shetani akisha kutapeli ukweli wote anaweza kufanya hata watoto wako wauze kwa shetani. Yaani vijana wanaosema kanisa la masalio nenda kutoa heshima kwa nani? Eti kwa nani? Kwa mnyama. Nikasema basi tu mtu akisha asi huwa hajijui. Asema haya, unasikia? Unasikia jamani?
Mm.
Haya ni mavumbuzi ya shetani ili kufunika taratibu zake za hila kwa kutangua ukweli safi wa dhati unaoinua kuadilisha kutakasa kwa wakati huu. Ingekuwa heri zaidi kutokuwa na ibada ya Mungu ikiwa imechanganywa pamoja na muziki kuliko kutumia vyombo vya, nasikia jamani, vyombo vya muziki kufanya kazi ambayo Januari iliyopita Indiana, kule ni Indianapolis, miaka elfu moja mia ngapi? 1898. Januari iliyopita ililetwa mbele yangu kuwa italetwa katika mikutano yetu ya makambi. Unasikia, ukiona wanaletwa Pathfinder ilishatabiriwa na ile ndio watu kwamba wangeleta katika mikutano ya nini?
Ni makambi.
Ukweli kwa wakati huu hauhitaji kitu chochote cha aina hii katika kazi yake ya kuongoa roho. Naona hata mimi hata kwaya sina. Sijui niokota wapi kama nikaona katanifani yako hapo ndio unapiga. Mimi sina muda wa kutengeneza vikwaya, sijui eti niimbe sijui nani. Hakuna yale madoido doido. Mimi nakuletea ukweli kama ulivyo ili usije ukapotea. Vurugu za kelele zinashitua hisia na kupotosha kila ambacho kama kingeendeshwa kwa usahihi kingekuwa baraka. Nguvu ya wakala wa kishetani inajichanganya pamoja na ghasia na kelele. Ilikuwa na sherehe, na hii inaitwa utendakazi wa Roho Mtakatifu. Selected Messages Volume 2 kurasa wa 36. Naliona kanisa lenye jina tu na Waadventista wa jina kama Yuda wangetusaliti kwa Wakatoliki ili kupata mvuto wao kuja kinyume cha ukweli. Watakatifu hatimaye watakuwa watu wasiojulikana, waliofichika, wakijulikana kidogo kwa Wakatoliki. Mnasikia hapo jamani? Lakini makanisa na Waadventista wa jina ambao wanajua imani yetu na desturi, kwani wanatuchukia kwa sababu ya Sabato, kwa kuwa hawawezi Kanusha watawasaliti watakatifu na kutoa taarifa juu yao kwa Wakatoliki, kama wale wanaodharau amri au taasisi za watu, yaani kwamba wanatunza Sabato na kudharau Jumapili.
Mm.
Niliwaambia kwamba hawa Sabato mnaowaona siku ya 250 wote wataanza kutunza nini? Jumapili. Alafu anasema ndio wataenda kutushtaki kwa nani? Kwa Wakatoliki. Mwenyekiti, unakubalia? Si nikwambia hilo jamani? Eh? Can you imagine? Unaweza kudhani kwamba hawa wanaosema Sabato jina nini, eti wanaanza kutunza nini? Kwa nini wanafikia hapo? Wameanza kuwa Katoliki namna gani? Utatu Mtakatifu.
Yes.
Yaani Utatu Mtakatifu ulipoingizwa kisiri, watu wamebadilika taratibu, wamekuwa nini? Wakatoliki. Kwa hiyo kuachia nini? Kuachia Sabato haitakuwa shida, kwa sababu Utatu Mtakatifu unaendana na nini? Na Jumapili. Maana huwezi yani Mungu wa Juma, unajua Mungu wa Jumapili? Eh bwana mwenyekiti, niambie Mungu wa Jumapili ni nani?
Mungu wa Jumapili?
Sunday God, eh.
Ah, ni Papa mwenyewe aliyeanzisha Jumapili.
Mungu wa Juma, bana, twende na imeandikwa bana. Jiepushe na chachu ya waandishi na nini na Mafarisayo.
Mafarisayo.
Mungu wa Jumapili ni Utatu Mtakatifu, Sunday God, Mungu jua. Yaani ukiona watu wanaabudu Utatu Mtakatifu hakuna tofauti na wapagani walioabudu Utatu Mtakatifu enzi za nani?
Sunday God.
Za Nebukadneza. Anasema hatimaye Wakatoliki wanaambiwa wawaambia Waprotestanti kusonga mbele na kutoa amri kwamba wote ambao hawatatunza siku ya kwanza ya juma badala ya siku ya saba wachinjwe, na Wakatoliki ambao idadi yao ni kubwa watasimama upande wa Waprotestanti. Wakatoliki watatoa nguvu yao kwa sanamu ya mnyama. Unajua sanamu ya mnyama ni nani?
Sanamu ya mnyama ni siku.
Eh. Na wewe bwana umeshaanza kubugi story. Siku bwana, sanamu ya mnyama. Niwaambia Wasabato ndio maring leader. Yani sanamu ya mnyama kiranja wake mkubwa, yani main player katika sayari, katika huu mchezo wa mwisho ni SDA. Sanamu ya mnyama, mafundisho ambayo hayaleti nini hitilafu, yatakapowaleta pamoja na kiranja wa kusimamia haya mambo ni nani? SDA, maana ndio Mprotestanti aliyekuwa amebaki.
Okay.
Asema na Waprotestanti watafanya kazi kama mama yao alivyofanya kazi kabla ya kuangamiza watakatifu. Lakini kabla ya amri yao kuleta au kuzaa matunda, watakatifu wataokolewa na sauti ya Mungu. Kisha naliona kwamba kazi ya Yesu katika patakatifu itamalizika haraka sana. Na baada ya kazi yake kumalizika, atakuja kwenye mlango wa chumba cha kwanza na kutubu dhambi za Israeli juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli. Kisha atavaa mavazi ya kisasi. Hatimaye mapigo yatashuka juu ya waovu na hayashuki mpaka Yesu atakapovaa vazi hilo na kuchukua nafasi yake juu ya wingu kubwa jeupe. Hatimaye basi, wakati mapigo yanashuka, mbuzi wa Azazeli atakuwa anaongozwa nje. Atafanya juhudi kubwa ili kuepuka, lakini ameshikiliwa kwa nguvu mkono ambao unamuongoza. Kama angeweza kufanikisha kutoroka kwake, Israeli wangepoteza maisha yao. Naliona kwamba ingechukua muda kumpeleka nje mbuzi wa Azazeli katika nchi ya usahaulifu baada ya dhambi kuwa zimewekwa juu ya kichwa chake. Wingu kubwa jeupe nililiona halikuwa mahali patakatifu, lakini palipotengwa kabisa kutoka katika patakatifu pa patakatifu, patakatifu pa patakatifu, tofauti kabisa kutoka kwa patakatifu. Kisha malaika alirudia maneno haya na kusema, huu ndio wakati uliosemwa na Isaya. Aliona kwamba hakukuwepo na mtu na akastaajabu kwamba hakukuwepo mtetezi, hakuwa na mwombezi baina ya Mungu na mwanadamu, na mapigo haya yasingeweza kuzuiwa zaidi, kwani Yesu alikuwa ameshakoma kuomba kwa ajili ya Israeli, na walikuwa wanafunikwa kwa kifuniko cha Mungu Mwenyezi, na wangeishi mbele ya Mungu mtakatifu. Na wale ambao walikuwa hawakufunikwa, mapigo yalishuka juu yao, kwani hawakuwa na kitu chochote cha kuwasitiri au kuwalinda kutoka katika hasira ya Mungu. Dorchester, Maine, October 23, 1850, Spalding, Magazine Unpublished Manuscript, Testimonies, ukurasa wa kwanza na wa pili. Hizi nimeleta, nadhani nimeleta kile tunachokiamini wana matengenezo au Sayuni wa kweli, wacha hao wana matengenezo uchwara wanaokurupuka tu. Kwa hiyo Leo nimekuletea pointi kama sita tulizozijadili. Hili somo nimeligawanya sehemu tatu. Halafu nitakapomaliza nitakwambia sisi tunaoleta hapa tunaamini nini, ili kama unachagua kubatizwa uchague kwamba unakwenda wapi, maana wengine wapo wapo, bora kuwepo tu. Tunafanya matengenezo. Ukienda kwenye yani kanisa la SDA na wao wanaojiita matengenezo hamna tofauti. Hitimisho, tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Hizi kweli nazozileta hata hivi navyohubiri, eti Kadebuye, hivi navyohubiri unadhani ulishaona profesa wa University of Arusha au mchungaji yote anahubiri hivi?
Hakuna.
Nini kinachonitia ujasiri? I know what I'm doing.
Yes.
Nawaambia anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa Ninyi you will be caught and prepared.
Saa ngapi? Yes.
Naposema acha dhambi, mambo yanaenda kuharibika, unadhani kwamba mimi ni wale watu wanaoleta hadithi za sungura na mijusi. Hapana, niko kazini na naona hata siku hazitoshi. Anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimony for the Church Volume 5 kurasa 136. Wengi wakishaanzisha makanisa na movement, njooni, njooni, njoo Yesu ano, njoo, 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 njoo ukatwe kichwa, njoo ulale njaa, ndio wito wangu. Eti jamani, nakosea? Ninyi mlio tayari kufanya kazi ya Bwana, kusimama katika saa ya kujaribiwa, njooni mkatwe vichwa, mnyang'anywe ajira, uchapwe na mke wako, umwagiwe maji na house girl wako, mshahara wako uondolewe. Yaani kama uko ndani ya SDA vyombo vyako vitupo kwenye gari saa 5 za asubuhi, yaani hata polisi wana huruma. Njoo, huu ndio wito wa kanisa la mwisho. Umezoea tu kwaya kwaya, usalie chooni, angalau uwe mtakatifu. Asema hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala 100 hata 50 utapata kwa shilingi 2,500. Yaani kama unachukua 100, 2,500 na kupatia 250,000. Nenda kuchapa vingine. Nenda kafanye uinjilisti. Usipofanya uinjilisti, nakwambia saa iko ambayo itabidi ufanye uinjilisti huku kichapwa viboko. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Walikataa ujumbe wa haki kwa imani, wakaamua kwamba na sisi tuwe kama makanisa mengine. Tumekuwa kama makanisa mengine na kuzidi kwa uovu zaidi. Nenda kasome Ezekiel sura ya 5. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka au lilivyopokea nini. Maana kukengeuka ni kupokea Utatu Mtakatifu na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Mvua za masika zitolewe huko ndani huko, nakwambia Mungu alishahama, ni shetani ndiye anaendesha. Alafu nasema eti tuombe mvua za masika zije. Hakuna mvua za masika. Anasema kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote, nitakuletea vitabu. Kama ni ubatizo, niko karibu na ziwa, kata shauri. Kama wetu, yani mimi hapa silazimishi watu. Wale watu waliokwisha tayarishwa na Mungu miaka nenda rudi. Mimi ni kuleta facts tu wazi, alafu naambia unasemaje? Kama uko tayari, karibu. Angalia hizo namba za mtandao, waweza kunipigia simu saa yoyote. Natoa wito. Mtenda kazi amestahili kupewa nini? Ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwe chakula cha ghala. Ni nini? Ghala ni mahali unapofundisha ukweli wa leo. Eti kwani usikia ukweli kama unafundishwa?
Hapana.
Kwanza wachungaji wangapi wana ujasiri wa kuhubiri?
Hakuna.
Hmm?
Kama walio ndani tu wanakimbia.
Walio ndani wanatafuta mkangu mrembo, kuna mikopo ya maendeleo, tunaombea sijui watu wote wapate sijui miradi mbalimbali, wafungue maduka. Yaani unasema hivi hawa, huo ndio ujumbe wa malaika watatu?
Naam. Hata walio ndani ya SDRR wanapiga chenga.
Haya. Hawa walio ndani ya SGR kila siku, wewe bwana unataka kutuletea mateso.
Wanakimbia.
Yaani mimi nimewambia kama ndio SGR hivyo tu, kaa huko huko.
Mm.
Unakumbuka siku ya mkutano? Wamekuja hapa wanapiga kelele, ujumbe huu utaleta fujo, utaleta fujo. Hey, mwenye nyumba aliposema endelea kuhubiri, na mimi nikasema na hilo SGR lenu huko huko, mimi nitahubiri mwenyewe. Nione kwani eti Yohana Mbatizaji alikuwa na nani? Alikuwa na hata na cheti cha usajili.
Hamna.
Na haya, alikuwa na kwaya.
Hapana.
Haya, alikuwa na yani au Elia, si ndio?
Mm. Mm.
Elia au nani mwingine? Elisha.
Mm.
Yaani niambie, alikuwa na board of trustees, baraza la wadhamini.
Hakuna. Ni wawili peke yake basi.
Alikuwa sijui na mwenyekiti, alikuwa na katibu.
Hakuna.
Ukweli my dear, nasema kwamba God is always a majority. Great Controversy kurasa 148. Mungu siku zote ni nini?
Ni wachache.
Kwa ujinga wangu nikadhani kwamba tutakuwa wengi. Baadaye nimesema hapana. Kwa yaliyotokea tarehe 17 mwezi wa 4 ni mbele kwa mbele. Mungu wale walioitwa na Bwana watafanya nini? Lakini kama wako tayari kuja, ujumbe msidhani nitalegeza. Kama uko tayari kukatwa kichwa, njoo. Angalia hiyo namba ya nini? Namba ya akaunti pamoja na mitandao ya pesa. Kama umeguswa, toa pesa. Sisi yani tumeshaliamsha dude, hakuna kurudisha chini. Iko saa ambayo mtasikia ujumbe ambao sio wa kawaida. Na siku mtakaposikia ujumbe ambao sio wa kawaida, nawaambieni usione ajabu gari zinapinduka, gorofa zinafanya nini? Ujumbe huo hauko mbali.
Amina.
Mungu atubariki mpaka kesho tutakapoendelea na somo hili katika jina lake Yesu, amina. Tupige magoti tuweze kuomba.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, najua ujumbe ni mkali na wengine walitaka niongee lugha ya nini ya kusema Yesu anawapenda. Sawa, Yesu anawapenda, lakini ninachoomba Mungu wasaidie wakatubu dhambi, waache njia mbaya, maana hicho kinachokuja ambacho umekukusudia sio cha kawaida, ni kibaya. Amsha wana na binti zako ndani ya SDA, ndani ya Katoliki, ndani ya Pentekoste, ndani ya walokole, waamke wajue kwamba mambo yameshaharibika. Ndani ya hii miaka miwili mitatu wasipojiandaa watakutilizwa. Tusaidie tukaweze kuendelea kutoa ujumbe huu siku hadi siku bila kuogopa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.